Wakati wa Sodoma na Gomora, wadhambi waliangamizwa kwa moto, ila Lutu alisikia sauti ya Mungu akaokolewa. Wakati wa gharika, Nuhu alimtii Mungu na mwisho aliokolewa yeye na familia yake.
Hebu kumbuka wakati wa Sodoma pia na Gomora, uovu ulizidi mbele za Mungu. Mungu alichukia, ni sawa na wakati wa gharika, waovu Mungu aliwaangamiza. Hebu kumbuka wakati wa Sodoma pia na Gomora, uovu ulizidi mbele za Mungu. Mungu alichukia, ni sawa na wakati wa gharika, waovu Mungu aliwaangamiza. Walifanya kazi zao za ratiba kila siku, walioa na kuolewa, walikula pia kunywa, walimsahau Mungu aliye muumba wao, mwisho wake moto ukala Sodoma. Na wakati wa gharika walimwacha Mungu wao, mwisho walikufa kwa kifo cha maji. Walifanya kazi zao za ratiba kila siku, walioa na kuolewa, walikula pia kunywa, walimsahau Mungu aliye muumba wao, mwisho wake moto ukala Sodoma. Na wakati wa gharika walimwacha Mungu wao, mwisho walikufa kwa kifo cha maji.
Nuhu alimtii Mungu na mwisho aliokolewa yeye na familia yake. Sasa dunia hii imewekwa akiba kwa moto. Fanya uamuzi leo usije kuangamizwa pamoja na dunia.
Mungu ameiweka dunia hii akiba kwa moto, kwa wale wote wanaotenda dhambi. Maovu yatendwayo yameshafika mbele zake Mungu, mwisho wa dunia ni kuangamizwa. Mungu ameiweka dunia hii akiba kwa moto, kwa wale wote wanaotenda dhambi. Maovu yatendwayo yameshafika mbele zake Mungu, mwisho wa dunia ni kuangamizwa. Walifanya kazi zao za ratiba kila siku, walioa na kuolewa, walikula pia kunywa, walimsahau Mungu aliye muumba wao, mwisho wake moto ukala Sodoma. Na wakati wa gharika walimwacha Mungu wao, mwisho walikufa kwa kifo cha maji. Walifanya kazi zao za ratiba kila siku, walioa na kuolewa, walikula pia kunywa, walimsahau Mungu aliye muumba wao, mwisho wake moto ukala Sodoma. Na wakati wa gharika walimwacha Mungu wao, mwisho walikufa kwa kifo cha maji.